Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Mkuu wa wilaya ya Mbozi Esther Mahawe agiza wadau wa elimu kuanzia ngazi ya kijiji kuhakikisha wanafunzi ambao hawajaripoti shule kuanza kuripoti ndani ya siku 7. Anasema hayo wakati wa kikao kazi na walimu wakuu, waratibu na watendaji wa kata, ambapo pia amesisitiza mambo matatu ikiwemo utoro kwa wanafunzi, ufaulu na utoaji wa chakula shuleni.
Madarasa hajajenga? Hatuna watoto 1344 to date, hii ni March. Na watu wako hapo, shule ina kata, nani kata ina mtendaji, ina afisa elimu kata, ina wakuu wa shule wa hizo shule. Alafu zaidi ya watoto 1344 hawapo shuleni. And we are very much relaxed. Bora liende. Naomba kusikia kutoka kwenu. Mnadhani tunakwenda vizuri? Mnadhani tunakwenda vizuri? Kwa sababu ukiniambia nimejitahidi, wanasema trying is not enough. You have to do it. Haujawekwa pale wewe kuwa kiongozi kwenye hilo eneo ili ujaribu. Umewekwa ili ufanye. Na afisa tarafa mlioko hapa, ninyi wajibu wenu ni nini kwenye hili? Mwenge haurukagi kijiji, my friend. Nataka kusikia kutoka kwenu. How do you manage kata zenu?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wajibu wetu na sisi ni kufuatilia kama wanafunzi wawepo shuleni, na tunafanya hivyo.
Kama mmefanya hivyo, kwa nini hao wanafunzi wote wako nje ya shule?
Mheshimiwa Mkuu, kama sababu ulivyoelezwa, kwa kweli katika wilaya yetu ya Mbozi wazazi wengi sana mwamko wao wa elimu ni mdogo, pamoja na kwamba tunajitahidi sana kufuatilia.
Naomba nikwambie afisa tarafa.
Ndio.
Let me tell you something. Kaa chini. Niwaambie ndugu zangu. Nimewaambia mimi ni mwalimu. Si ndio? Na siku zote walimu tumekuwa na tendency ya kunyoosha, wawe walimu wa private, wawe wa serikali. As far as ni mwalimu, tuna tendency ya kupeleka makosa ama kwa wazazi ama kwa walimu, kwa watoto, lakini we never have, yani sisi kama sisi huwa hatuna, yani we are very much perfect. Ndivyo tulivyo walimu, ndivyo tulivyo, na hiyo imetulemaza kwa kiwango kikubwa sana. Na that is why kuna government organs kwenye kila section. Tuna kata, tuna kijiji, kuna mtendaji wa kijiji mahali shule iko, kuna mtendaji wa kata, kuna afisa tarafa, kuna mkuu wa wilaya, kuna katibu tawala hapa, kuna mkurugenzi, kuna wasimamizi wa elimu level ya kata, level ya wilaya. And yet we are here excusing ourselves. Hiyo hapana, my friend, it was before I came. Yaani kuanzia leo tunaenda hivi, mimi ninatoa siku 7. Siku ngapi? Siku ngapi? Ili nisiondoke na hivi vichwa. Sina tendency ya kumweka mtu loka maisha yangu. Nimeanzia wilaya ya Kigoma ambapo ukicheza unaweza ukaweka wilaya yote ndani. That is the least I can do kwenye uongozi wangu. Hatujafanya vya kutosha ndugu zangu. Hao ni watoto. Kuwa na watoto 1300 na ambao hawajaripoti kwenye wilaya mwezi wa tatu huu, alafu tumevaa suti zetu, tumerelax, vyombo vipo. Afisa tarafa, una vyombo huna? Wangapi umeshaweka lock up wazazi ambao hawajapeleka watoto shule? Wangapi? Na uliweka kwenye lock up ya tarafa gani?
Mkuu, mimi kwa sasa niko tarafa ya Vwawa, lakini kwa tarafa ya Ilula ambayo nimetokea hatukufikia hatua ya kumweka mtu lock up, lakini ukifuatilia tendency ya hata namba za kwenye kila kata ambayo ni ndogo, na tunakamata kufikia tu kwenye ngazi ya kata tunamweka mtu anarudi shuleni. Hakuna namba kubwa sana kwenye kata zangu zote zile sita za tarafa.
Namba zako ni ngapi kwenye kata yako specifically?
Sasa hizi nilikuwa nafuatilia kata ya Vwawa ambayo ndio nipo ili nione namna gani nitafuatilia, lakini kwa ujumla ukifuatilia kwa mfano Mlangali ilikuwa na 11 ambayo ndio nimetokea. Kwenye kata zingine ziko chini ya 20 20.
Hata kuna kata ya Iyula.
Ngoja nikwambie ndugu zangu, roho moja ina thamani kubwa sana ikiwa inahangaika huko duniani. Unaweza ukawa na kondoo 100, akipotea mmoja unasema acha huyo aende kwa sababu 99 unao mkononi. Is that it? Niliwahi kumwambia mkurugenzi hapa kwamba nataka kusikia ama mwanafunzi huyo hajafika shule kwa kuwa amefariki, moja, ni mgonjwa yuko kwenye dripu ya damu hospitali, tatu, ameenda private school. Ni haya zingine tunaita poyoyo, na mimi si msikilizaji wa poyoyo hata siku moja. Honestly. Ile afisa tarafa wa ile kata watoto 180 na 178 hawajaripoti, afisa tarafa wake ni upi? Umeshafanya nini afisa tarafa? Una vyombo kwenye kata yako.
Mkuu mkili, kama ulivyosema, tupewe huo muda tuendelee, kwa sababu tumeshapeleka majina kwa watendaji na wanaendelea kufuatilia. Namba haikuwa hii, ilikuwa ni kubwa sana, imepungua na tunaendelea kufuatilia.
Niwaambie kitu, watendaji wa kata na maafisa tarafa, kwenye maisha ni mambo mawili. It's either you fail or you succeed. Hakunaga kitu ya hapo katikati. Ni ama uwe moto ama uwe baridi. Hakunaga vuguvugu. Mlikuwa very much relaxed, hamkuwa mnafanya kazi zenu. Aliponifuata mkurugenzi na kuniambia idadi ya watoto ambao hawakuripoti, nikamwambia nataka kujua huko chini wale wanakula mshahara kwa ajili ya hizo kazi wao wamefanya nini. It's not my job mimi kuja kutrace out huko mtoto after mtoto, sio kazi ya mkuu wa wilaya. Ndio maana chini yangu mko nyinyi. Na I will never accept mtu kunifanya nionekane failure. I hate to fail, for your information. Nachukia kuwa mtu wa wastani maishani mwangu. I don't want to be an average person. It's either I do it or I don't. Kama hii nafasi hainitoshi, basi nimwambie tu Mheshimiwa Rais afanye otherwise, kuliko kujaza nafasi ambayo huenda kuna mtu mwingine ambaye angekuwa mzuri zaidi kuliko mimi. Watumishi wa serikali tubadilike. I'm sorry, mimi nimetoka kwenye private sector ambako tuna pay by performance. We work in contracts. You did not do good, you are out of the gate. Sasa huku nyinyi bahati mbaya kuna sheria moja inaitwa permanent and pensionable. That is making you sleep. As far as your salary is always there. Mnakula haramu. Mnakula haramu. Kwa sababu hivi kama hufanyi kazi yako vile job description yako inavyokutaka, unakula haramu. Unaanza kidogo kidogo, unalegea kidogo kidogo mpaka baadaye unaona it is a behavior. Eh? Dhambi haianzaje? Hakunaga mtu anakuja tu papa na uwa mwingine. Hakunaga. Kuna namna ililelewa hiyo dhambi mpaka ikaja kuonekana kwenye macho ya wengine. Mengi yalifanyika sirini. Sasa watu wako relaxed. Kama wilaya watoto 1000 na wilaya ina mkuu wa wilaya, ina katibu tawala, ina maafisa tarafa, ina watendaji wa kata, ina maafisa elimu. Alafu unaniambia tumefanya juhudi sana, ilikuwa sio hivi. Do I need to know kwamba ilikuwa sio hivyo? That is why you are there. Uko hapo kwa sababu haikupaswa kuwa hivyo from the beginning. Au nakosea ndugu zangu? Maana mimi huwa sina maneno ya kuremba. Kwenye kweli huwa nasema, na mwenye kupigiwa makofi anapigiwa. Ndio formula. Mimi sinaga nongwa, nongwa huwa nazikuta field kama hivi. Sijaki na nongwa, nongwa nazikuta kwenu wenyewe. Hatuwezi kwenda hivi. Hapa bado sijapata idadi ya watoro. Juzi tukiwa kwenye RCC tuliambiwa idadi ya watoro kwa mkoa mzima was almost 10,000, si ndio? Yes. 10,000. Wanakwenda wapi? Mtoto wiki ya kwanza hujamuona, mwalimu mkuu upo tu. Wiki ya pili hujamuona, upo tu. Hata kama kuna ule waraka unaosema 90 days, sijui ndio unamcount kwamba huyu this is now a dropout na kila kitu. No way, but you have to do something.
Afisa elimu wilaya huko, wote tupo. Just occupying the spaces for nothing, kweli? Ndugu zangu, tutakuwa hatumtendei haki Mheshimiwa Rais. Ametoa fedha nyingi sana kwenye nchi yetu na wilaya yetu ya Mbozi, madarasa yamejengwa, madawati yamenunuliwa, halafu wa kuyakalia hawapo. Business as usual. Wilaya yetu ya Mbozi haina mwamko. Nani ataipelekea mwamko? That is why you have gone to school for that and you have been employed for that. Wewe nenda kwa motivate. Tell them the benefit of taking their kids to school. Sasa wewe unafika kwao na wewe unakuwa kama wao. Hapana. Wakuu wa shule mpo? Hebu simameni niwaone. Mimi nimesoma psychology as a teacher. Nikiona hapa naona watu waliochoka sana. I don't know why. Yaani just by looking at you, mmeshakata tamaa, mmeshachoka. Kwa nini? Mbona mmechoka sana? Kaeni. Shida ni nini jamani? Mheshimiwa Rais tangu ameingia amepambana na haki zenu, amepambana na stahiki zenu. At least sasa manunguniko yamepungua, kama yapo ni kwa wachache sana. Si ni kweli? Sasa kwa nini tuko hivi? Kwa nini tunaona hiki ni kitu cha kawaida sana? Kwa nini shuleni kwako division 0 ziwe ndio agenda? Afisa elimu, haya yote ulionisomea hapa, haya mambo sijui mangapi, lukuki, mikakati. Hii mikakati kama sio ya kwenye karatasi ya afisa elimu wangu, kama ni mikakati ambayo imeshawahi kuwekwa na kufanyiwa kazi, wala leo hatuna ajenda ya kuzungumza hapa. Tungekuwa tunakumbushana majukumu, tunapiga cheers, tunakwenda nyumbani. If really haya mliyoandika sio ya kunifurahisha mimi. Sasa mngeweza kumdanganya mkuu wa wilaya mwingine yote, but not me. Mimi ni mwalimu ninaye practice walimu wangu mpaka leo. Ninaumia sana kuona hiki kitu. Honestly. Ninaumia sana. Tuache kuona vitu vya namna hii kwamba ni sawa tu, ni vya mazoea tu. Ni kweli Mbozi yetu haina mwamko. Nani aifanye iwe na mwamko? Ni mimi na wewe. Bodi za shule zinafanya kazi gani? Mna bodi za shule? Mnazo? Zinafanya kazi, zinawasaidiaje kwenye haya mambo? Wenye viti wa vijiji wanawasaidiaje? Watendaji wa vijiji wanawasaidiaje? Tunachokosa ni collaboration. Tunachokosa ni commitment, passion. I'm sorry to say this. Wale walimu wa wito zamani waliokuwepo, naona sasa wameshastaafu wote. Tuliopo wote ni wa mshahara leo. Wale walimu waliokuwa wanaumia asipoona mwanafunzi wake, kwa nini leo Asha hayupo darasani? Kwa nini leo John hajafika? Wanaenda wakiisha. Wengine ni bora liende, umekuja, hujaja, it's none of my business as far as mshahara wangu mwisho wa mwezi upo. Ndio tuliobaki kwenye field. Most of us. Tunaweza tusiwe wote. Most of us. Na kwa namna hii tunatenda dhambi. Tunakula haramu. Kazi ulioaminiwa kwayo usipoifanya kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na umekaa hapo umezuia nafasi ya uenda mtu mwingine angewekwa hapo, angeifanya effectively kuliko wewe, ni kosa. Ni kosa, ndugu zangu. Wakati mwingine tunavipatia vizazi vyetu laana. Watoto wetu wanakuja kuwa wahovyo, wale wa kwetu wenyewe, kwa sababu tuliwatendea watoto wengine mambo ya hovyo.
Wewe unaweza ukaipractice hiyo tabia ukadhani it's a normal thing, lakini payment yake, payback yake is painful. Kwa hiyo tumeitana hapa ndugu zangu, mimi tufahamiane vizuri, tuelewane vizuri. Mimi ni result oriented person. Ni mtu ninayependa kuona matokeo kwenye jambo lolote ninalolifanya, na sio matokeo mabaya, matokeo chanya, matokeo mazuri. Regardless ya mazingira tunayofanyia kazi. As far as umeaminiwa wewe akaachwa mwingine. Umeaminiwa wewe ukawa mkuu wa shule, akaachwa mwingine. I wish mngejua jinsi watu ambao wako huko nje ambao wana qualification huenda nzuri kuliko ya kwako wanapohangaika kutafuta nafasi hiyo uliyoikalia wewe, ambapo wangeipata wangefanya vizuri kuliko wewe. Laiti mngefunguliwa macho muone. Mimi nimetoka kwenye private sector ambapo walimu wanakuja daily kuomba kazi. Unakuta watu 60 wanaomba posti moja tu, watu 100 wanaomba posti moja tu. Alafu wao umepewa, umeona kama ni haki yako sana, umekunja mikono yako unasubiri mwisho wa mwezi. Ama kweli aliyeshiba hajui mwenye njaa. Kwa hiyo mimi naomba ndugu zangu tubadilikeni. Inawezekana huko nyuma wilaya haikuwa na mwamko, all was well, but not now. Tubadilike kuanzia leo. Nimetoa siku 7 kuhakikisha watoto wote 1340 walioko nje wameripoti in 7 days. In 7 days. Maafisa tarafa, pelekeni taarifa hizo kwa watendaji wenu wa chini wale, wenyeviti wa vijiji, mitaa, vitongoji, watendaji wa wenyeviti hao na watendaji wa vijiji. Nendeni as a team mkajue mnachotakiwa kukifanya ni nini na mkifanye in 7 days. Naomba majibu kwenye meza yangu. Wote mkashirikiana, afisa elimu kata, afisa elimu wilaya, mkurugenzi na timu yako, unapeleka mgambo, mnapeleka nini, OCD yuko hapa. Hakunaga mkate mgumu mbele ya chai. Si ni kweli? Hatujafanya sehemu yetu. Mtu ambaye hajakuletea mtoto wake today hii ni March, bado unabembelezana naye, unasema imeandikwa barua, imeandikwa. Fine, government works on papers. Lakini halafu muda unaoacha. Baadaye form 2 tunakutana na 2000 wamefeli. Kwa sababu wameanza shule late. Wenzio wameshatoka kwenye what is biology huko na nini na nini, wewe ndio unakuja kuambia what is biology April. And you think they will perform the same again. Hakunaga hicho. Ndugu zangu, kupotea ni wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Tulishapotea sana huko nyuma, but now we know the road. Hakuna kupotea tena. Leo ninawasamehe kwa haya. Leo ninatoa msamaha wa jumla. Lakini in 7 days I want to see a performance. Hawa watoto watafutwe popote walipo nchi hii, waje darasani. Tukimaliza hili, afisa elimu, tukashughulike na watoto. Kwa sababu umewasajili ni jambo moja, maintaining them in school is another thing. Wanaanza watoto 10,000 wanamaliza watoto 6,000. Si tumerelax tu, tunaona ni sawa tu. Kwani wa kwangu atajua mwenyewe na maisha yake. Amewekwa kwenye mikono yako. Wewe ndio mchungaji wake, wewe ndio mwalimu wake, wewe ndio mzazi wake, wewe ndio kila kitu. Ndio maana yule anaitwa mwanafunzi na wewe unaitwa mwalimu. You have gone to college for that. Halafu shauri yake kweli. Hivi na sisi walimu wetu wangesema shauri yake, tungekuwa hapa leo tumevaa tai? Tusingekuwepo. Wali sacrifice pamoja na ujinga wetu na utundu wetu tuliokuwa nao, wali sacrifice, walitumold ili tuwe hivi tulivyo leo. Hatukatai kuna changamoto zipo, Tuzigeuze kuwa fursa. Geuza changamoto ulio nayo kuwa fursa ili kuletea matokeo chanya. Ninaomba kujua na idadi ya watoro. Afisa elimu.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.